Jimmy kajipanga vizuri sana kwenda kuvamia katika chumba cha kina Swedi na Toby, lakini wamefika wazee hawapo. Imekuwaje? Nini kinaendelea? Lakini ikabidi sasa mtu mzima Jimmy arudi nyumbani kwa ajili ya kumchukua dada yake, yani Swaumu, ili waende wakahakikishe sasa ikiwa pale walipoenda kuvamia ndio penyewe au la. Ebane, ni hatari sana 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 damu yangu. Karibu sana katika hadithi. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza sijizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo ni Dili Nono episode ya 20. Karibu. Well. Asante rafiki, na tunaendelea pale pale ambapo tuliishia juma lililopita. Nikumbushe tu kwamba kama ulipitwa na episode zilizopita, basi saizi ingia YouTube, tafuta Juma Ngoma PF alafu rudi nyuma, tafuta, utaona kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 20 leo, sawa Utazikuta pale afu tutakuwa tunakwenda vizuri kabisa. Sawa damu yangu Oh jamani, nikumbusha hadithi hii nzuri sana, inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unaisikia sauti yake. Oh damu yangu, my blood. Okay, tunaendelea. Anasema baada ya kujiandaa haraka haraka, Swaumu aliingia garini, wakaondoka hadi eneo la tukio, yani mahali walipokuwa wanaishi Toby na Swedi. Kaka, mbona ndio hapa hapa? Alisema Swaumu huku akionyesha mshangao wa kweli kabisa, maana muda wote Jimmy alikuwa akimtazama sana mdogo wake huyo machoni, akiwa na nia ya kubaini kama anachokisema ni cha kweli au ni uongo. Ndio hivi sasa, hakuna mtu hapa, au uliwaambia? Aliuliza Jimmy, naye Swaumu akakataa kata kata na kuapia juu. Yani haki ya nani? Haki ya mama. Nakwambia mimi sijamwambia, sijawaambia kabisa. Basi alibaki kukuna kichwa Jimmy, kwani tayari alishakula hasara. Poa, twenzetuni, alisema Jimmy, kisha wakarudi garini na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Njia nzima Jimmy alikuwa akisonya sonya tu bila kuongea chochote. Ni bana, fulu kusonyana, alivurugwa haswa. Oh jamani.
Ukweli ni kwamba mkakati wa kuhama eneo hilo uliwasilishwa na Toby, na ilikuwa ni siku mbili kabla ya tukio hilo la uvamizi lililofanywa na kina Jimmy. Siku ambayo Toby aliwasilisha ajenda yake, alimwambia Swedi, unajua kila kukicha hofu juu ya usalama wetu inatanda sana moyoni mwangu. Juzi sijapata kabisa usingizi. Jana nimeota ndoto kwamba tumevamiwa na majambazi na kuporwa hili jiwe. Tena walitujeruhi kwa kutukata mapanga. We, unasema kweli? Unajua hata mimi naota ndoto za kutishatisha sana siku mbili hizi. Mara nakimbizwa, mara manyoka nyoka, yani mijoka joka ya ajabu. Sema tu mimi ni bwege kweli yani. Nikiota tu ndoto ikifika asubuhi naisahau kabisa. Hata kuhadithia siwezi, sikumbuki kitu. Swedi naye kumbe alipitia mauzauza ya namna hiyo. Basi siku ile ndio walikuwa wameamua kuhama chumba hicho, sio tu kwa hofu labda ya kuvamiwa, la hasha, lakini zile ndoto za maajabu ajabu za mauzauza ziliwafanya wao kuhisi kwamba mtaa ule una wachawi wengi ambao wameamua kuwawangia, wanawanga kupita kiasi. Oh jamani, wanaogopa kurogwa hawa eh? Oh. Kama ilivyo desturi ya watu wengi hususan sisi wa Uswahilini, mara nyingi huwa tuna desturi ya kuhama usiku kwa usiku ili kukwepa aibu. Hata kina Swedi nao walifanya hivyo kwa kuwa hawakuwa na vitu vya thamani sana. Yaani kama wangeamua kuhama mchana, ilikuwa ni lazima mwenye mkokoteni atangulie, wao wabaki nyuma, au wao watangulie alafu mwenye mkokoteni abaki nyuma. Oh jamani, Hey, onekane kama mizigo sio ya kwao hivi. Hawakuwa na vitu vya maana, waliamini hivyo. Basi hivyo ndivyo waliweza kunusurika na uvamizi uliofanywa saa 6 za usiku, kwani wao walikuwa wameshahama tangu saa 3 za usiku na hawakumwambia mtu yoyote, ilikuwa ni siri yao. Oh jamani, wana Mungu sana hawa vijana. Asubuhi na mapema Swedi alifanya jitihada za kuwasiliana na Swaumu ili aweze kuwakutanisha na Jimmy kama alivyoahidi, lakini kila alipotuma message hazikujibiwa, na alipojaribu kupiga simu namba haikuwa hewani. Swaumu hakupatikana tena. Baada ya tukio lile kufeli, Swaumu aliamua kuivunjilia mbali laini ya simu yake. Hakutaka tena kuwasiliana na Swedi wala Toby, na bado alikuwa na hofu kubwa, kwani alihisi labda walimtambua au walitambua Ile michoro yote aliyokuwa akiifanya ili waweze kuvamiwa. Alipata wasiwasi, nasema wasiwasi wako ndio maradhi yako. Kwa hiyo hiki ndio kilichomkuta pia hata bibie Swaumu, na sasa ndio kama hivi tunaona kwamba ameamua kabisa kuachana na mahusiano na mpenzi wake. Kama hivi amekata mawasiliano kutokana tu na kile kuhisi kwamba labda amegundulika katika zile harakati zake za kuwauza ili waweze kuvamiwa na kaka yake, yani Jimmy. Hii hapa ni episode ya 20 damu yangu ya hadithi ya Dili Nono. Mambo itakuwaje? Tutazidi kutazama zaidi katika episode ya 21. Hii itakuwa ni Jumapili ijayo panapo majaliwa. Oh jamani, mambo ni hatari kabisa kabisa. Hebu tupate break fupi alafu narudi kwa ajili ya kitu kizuri eh? Okay, kama ilivyokuwa kawaida nakuletea mpango poa kabisa. Mpango poa wa love message siku ya leo. Nina message mbili kali kama ilivyokuwa kawaida. Ya kwanza hii ni message ya kuweza kumtumia mpenzi ambaye kila mara anakuwa anakulalamikia kwamba wewe una wivu sana, hebu punguza wivu bwana. Ushakutana na mpenzi wa namna hiyo, punguza wivu, punguza wivu, wivu umezidi. Kwa hiyo leo kuna message ya kuweza kumtumia huyo, unamjibu sawa damu yangu eh. Oh jamani, lakini ipo nyingine ya kuweza tu kumpetipeti, kumfanya ajisikie vizuri. Sasa ikiwa unazihitaji hizi message, fanya kitu kimoja rahisi sana. Niandikie jina lako saa hizi na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Yaani ikiwa unazihitaji hizi message, message za mahaba hizi tena zinatoka mbili, na katika hizo mbili nazibadilisha, yani nazituma kwa Kiswahili alafu hizo hizo pia nazileta kwenye lugha ya Kiingereza na kutumia tena. Kwa hiyo unapata jumla ya message 4. Sawa, hiyo yote ili kufanya tu mahusiano yako yazidi kuwa na amsha amsha. Sawa damu yangu eh. Kwa hiyo ikiwa unazihitaji, andika jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hiyo namba pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu inakuwa poa sana. Yaani 0755 99 55 29. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu kuna vitu vizuri sana ambavyo vinaendelea pale YouTube. Hadi wakati mwingine, mimi hapa ni Juma Ngoma. Tukutane Jumapili ijayo panapo majaliwa eh.